Utajuaje kwamba bakteria wameingia ndani ya banda lako? Leo nataka nikupe sababu tano za kuku wako kwamba wana magonjwa au wana bakteria. Dalili ya kwanza ni kitaalamu wanaita lethargy. Kuku kushindwa kuchangamka akiwa ndani ya banda ama kuku kuwa mdhaifu akiwa ndani ya banda. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kushindwa kujichanganya na kuku wengine, wanaita hiding from the flock. Ikiwa kuku wako ameshindwa kujichanganya na kuku wengine ama anashindwa kufanya shughuli mbalimbali ndani ya banda na kuku wengine, ni dalili kwamba amepatwa na ugonjwa. Dalili ya tatu ni kushindwa kusimama vizuri. Ikiwa kuku wako anapata shida katika kusimama au anasimama eneo moja peke yake, inawezekana ikawa ni shida ama amepata bakteria ama virusi ama ugonjwa wowote ambao unasumbua. Dalili ya nne ni kushindwa kula. Ikiwa kuku wako anashindwa kula wala kunywa maji yoyote ndani ya banda, inawezekana ikawa tatizo kwamba amepata ugonjwa. Dalili ya tano na ya mwisho ni kupatwa kwa vifo vya ghafla. Ikiwa kuku wako anakufa ghafla ndani ya banda, usishangae, banda lako limeingiliwa na bakteria ama virus.